Alhamdulillahi alqail wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko kidogo, tunaendelea na kipindi chetu kilicho hewani ambacho kinazungumzia umuhimu wa wakati. Ndugu yangu katika imani, wakati ni jambo bora. Tunaangalia qala Abdurrahman ibn Abi Laila an Abi Darda'in, Abdurrahman ibn Abi Laila kutokana na Abi Dardai, qalat ya Rasulullah, alisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in uafa fa ashkura, mimi moja kwa moja kuwa salama kwenye mwili wangu nikamshukuru Allah tabaraka wa taala, ahabbu ilayya min an ubtala fa asbira, ni bora zaidi mimi kuliko kupata mitihani au kupata ugonjwa nikasubiri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, wa Rasulullah yuhibbu ma'aka al-afiya, na bwana na Mtume yuko pamoja na wewe Mtume wa Allah, kwa pia vile vile kukupendelea upate afya njema, kwa sababu ukipata afya njema ndipo utakapotumia wakati wako ya mzuri vile vile unavyotakiwa, ndugu zangu katika imani. Na hii ndugu zangu katika imani ni kulingana ndugu zangu katika imani na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ubora wa afya njema na ubora wa wakati, ndugu zangu katika imani. Kwani ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wasia ambao alimwambia Mwarabu mmoja au Arabi, wa yudhkaru an Ibn Abbas anna arabiyan, kwamba Mwarabu mmoja jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu, akasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma as'alu Allah ba'da salawati al-khams, nimuombe nini mimi Allah baada ya kutekeleza swala tano? Faqala sallallahu alaihi wasallam, salillah al-afiya, muombe Mwenyezi Mungu wewe akupe afya njema, muombe Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Faaada alaihi, akarejea tena kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu salillah al-afiya, muombe Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Farajaa marrata thaniya faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, salillah al-afiyata fi dunya wal akhirah, muombe Allah tabaraka wa taala afya njema na amani hapo ulimwenguni na kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo ilivyokuwa na ndiyo ubora kupata msamaha wa Allah na afya njema. Na yote haya hayaji ila ni kwa kutumia afya yako njema vizuri, na hayaji haya ila ni kwa kutumia wakati wako vizuri, kwa sababu utakavyovitumia vizuri wakati wako na afya yako njema itakuwa ni sababu ya wewe kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu katika imani, hakuna kitu bora anachokimiliki mwanadamu ila ni wakati. Hakuna kitu bora anachokimiliki mwanadamu ila ni afya njema, kwa sababu afya njema ndiyo msingi wa kila kitu. Afya njema ndiyo utaratibu wa kila kitu. Afya njema ndiyo matunda ambayo yanahitajika kuwa nayo Muislamu, ndugu zangu katika imani. Kwani tukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mara nyingi sana wasia wake ni kwamba unarudia vile vile kama alivyopokea Abu Huraira, sallallahu al-afwa wal afia wal muafat. Alimwambia Bwana Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, muombe Mwenyezi Mungu akupe msamaha, akupe afya njema. Fama utiya ba'da al-yaqini khairan min muafat, kwani mtu hajapewa kitu bora baada ya yaqini kabisa na dini yake na uhakika na dini yake, kitu bora kuliko afya njema na msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Tunaona ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwelekezaji mkubwa, amekuwa ndiye kiongozi mkubwa, lakini mara nyingi kauli mbiu yake ni kuelekeza kwenye kheri, ni kuelekeza kwenye utaratibu, ni kuelekeza kwenye yale ambayo yanaleta manufaa, yanaleta kheri, yanaleta mafanikio kwa Muislamu. Ndugu zangu katika imani, Hapa ulimwenguni na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kwa haya tunaona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliposema, ma suila Allahu shay'an ahabba ilayhi min al-afiya, hajaombapo Mwenyezi Mungu kitu bora kabisa na kitu chenye kheri na kitu chenye kumpendeza Bwana Mtume Allah tabaraka wa taala kuliko mtu kumuomba afya njema na amani na salama. Ndugu zangu, na hii yote kwa sababu ni ndio msingi wa mafanikio ya mwanadamu hapo ulimwenguni na kesho akhera. Na afya njema ndiyo sababu ambayo itakufanya wewe uweze kumjua Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Allah ndugu zangu katika imani. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, mcheni Allah, rejeeni kwa Allah na mfuate ndugu zangu katika imani. Angalia umuhimu wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyozungumzia kwenye hadithi mbalimbali, kwenye maelekezo mbalimbali. Haya yanatupelekea ndugu zangu katika imani kupata thamani na kupata ubora. Alafu tuangalie taujihati za wanawazuoni walizotuambia, idha kunta ta'lam anna bihadha alwaqti ufitta min alulumi, ukijua kwamba kwa wakati hasa umehifadhi ulumi, wa jumiati sunna, au kujua kwamba sunna hadithi za mwanamtume zimekusanywa kwa kutumia wakati, wa uriratil masail, na masala yamepatiwa njia au fatwa, wa kutibatil muallafat, na vitabu pia vimetungwa kwa kutumia wakati. Hadha yuinuka ala idraki ahamiyatul waqt, haya yatakusaidia sana kwa kupata wewe umuhimu wa wakati. Ndugu zangu katika imani, ndiyo Allah akasema, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwamba Allah yeye ndiye ambaye ameviambatanisha, ameuambatanisha usiku na mchana, au ameutofautisha usiku na mchana kwa yule ambaye anataka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala au kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Wa inna ahamma ma yamlikuhu al-abdu huwa al-waqt, kitu bora anachokithamia anachokimiliki mwanadamu ndiyo ni wakati, ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kingine. Walakad barazat ahamiyatul waqtin fi athar rasuli sallallahu alaihi wasallam ala alistifadata minhu, na pia tuliona kwamba umuhimu wa wakati ulidhihiri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipouzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akautolea maelezo sehemu kama tano. Hii ni kudhihiri kwamba umuhimu wa wakati, na umuhimu wakati unapoutumia ndugu yangu katika imani ndiyo mafanikio mazuri hapo ulimwenguni na kesho akhera. Lakini kama ukuutumia vizuri, basi ni hasara, hasara iliyokubwa hapo ulimwenguni na kesho akhera, ndugu zangu katika imani, kama alivyotuambia Allah tabaraka wa taala kwa yule mtu muumini ambaye alisema, ya qaumi tabiuni ahdikum sabila rashad, enyi ndugu zangu nifuateni ili niwaongoze njia iliyokuwa nzuri, njia yenye kunyooka. Akawaambia, innama hadhi ayatu dunya mataa, hakika maisha ya ulimwengu haya ni starehe za uongo za adaa tu hizi. Wa innal akhirata hiya darul qarar, amma akhira ndiyo nyumba ya milele. Man amila salihan falnafsihi, mwenye kufanya vizuri ameifanyia vizuri nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, man amila salihan falnafsihi, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanu'iyannahu ayatan tayyiba, mwenye kufanya mazuri ni mwanamme au ni mwanamke, basi huyu tutampa maisha ambayo ni bora, ndugu zangu katika imani. Na yote haya ni kuitumia afya njema, ni kuutumia wakati vile unavyostahiki, vile unavyotakiwa kuutumia, nayo ni kuutumia kwenye marlati llahi tabaraka wa taala, yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani. Na kutumia hayo ndiyo yanayotakiwa. Innal muslima sadiq walladhi yu'iddu likulli shay'in uddatahu, Muislamu mkweli kabisa ni yule ambaye anaweka utaratibu juu ya kila kitu na akayawekea maandalizi na akaweka utaratibu biasabi ma yarahu fi nafsihi, Kwa kulingana na utaratibu wa anavyoona kwenye nafsi yake, anna alwakta kasaifi, kwamba wakati ni kama vile upanga, in lam taqta qata, kama usipotumia basi unaweza ukakuathiri. Hii ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, walaili idha yaghsha wanahari idha tajalla, na apa kwa usiku pindi ufungapo giza na kwa mchana pindi unapodhihiri ukatoa mwanga. Na wote huu ni nini? Allah tabaraka wa taala ameapia kwa umuhimu wa wakati, kwa umuhimu wa usiku, na wote huo unahusiana na nini? Unahusiana na wakati. Akhil karim, ewe ndugu yangu mtukufu, ewe ndugu yangu mtukufu, urshiduka ila alkhairin, na kuongoza kwenye kheri ambayo inatakiwa sisi tuifanye, ndugu yangu katika imani. Istighlalu alwaqti biifdhi kitabillah, kuutumia wakati wetu kwa kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kama alivyozungumzia Ali. Ali siku moja anasema kwamba aliambiwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Bwana Mtume kumwambia Ali, satakunu fitna, itakuwa utakuja wakati utakuona mitihani sana, una fitna kubwa. Ali akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, famal makhraju minha, je, matokeo na utaratibu wa fitna hii ni nini? Akamwambia kitabullah, ni kutumia kitabu cha Allah. Fihi khabarun man qablakum, fihi khabarun man qablakum, ndani ya kitabu cha Allah mna maelezo ya waliokuwa kabla yenu, wa hukmu ma bainakum, na mna hukumu ya kuumiana nyinyi mlio nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hii inatuonyesha moja kwa moja umuhimu wa kutumia wakati juu ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, na insha Allah tutaendelea kwenye vipindi vingine. Msikose hapa Africa TV ambayo inawaletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi.